Karibu katika kipindi cha Zimbo la Kitaa, kusanyia mikasa, vitimbwi na ndelemo kedeke kwa vijana wa kitaa. Hii leo tunaziangazia harakati mbalimbali za vijana katika kuyasaka maisha hayo pindi wanapoingia katika kusaka maisha. Mke Baba ni kikundi cha komedi kinachoangazia ushujaa butu kwa vijana na wanaojiweka na kuzani wao ni mashujaa. Ungana nami Kasimiliani Mbasa hadi mwisho wa Zimbo la Kitaa.
Close up sogea.
So best wife. Yo, so best wife. Yo, so best wife. Yeah, so best wife. Sifanyi mziki kwa puff, fanya mziki kwa let's go. Ni bora kukaa na biti kuliko kucheza na mechi. Hapana kwenye zuka, nazuka kama mruki kwenye harakati ndo na fiti.
Ni aje mwana?
Shega donchongo gudi amani ajua nsela
Ugura. Kama kawaida. Karambwanda. Sawa mwana. Sasa unajua ni nini mwanangu? Ndio basi mwana kidogo.
sikwambia nsela yani
Nasikilizia tu mwanangu, kwani nini sasa?
ndo tuliochonge na nsela hapa. Naposema shega ndo namaliza nguja hivyo. Umeelewa?
Ila mwana usimbona paniki sana, si tunaongea tu kidogo tu tunasikilizia mwanangu. Mastimu tu haya mwanangu, sio unabania kama machakula nini? Hii mwanangu Januari ya kujicheki nini?
Unajua zingine nsela nyinyi mnarusha gololi yani. Yaani unarusha gololi kwa njita kama mimi hivi. Unahisi kwamba mimi ndo nitakufanya yani wewe usimame kando hivi.
Ngo mimi naona nimbia kwaya tu yani. Ah, sikuelewi.
Ona gwenda ngongea tu gari. Gwenda ngongea tu.
Oh, big ni aje?
Sio naambia mwana.
Ah, kwema.
Huru.
Onse.
Ah, sasa.
Shule wanangu sikia njomba. Wangode wafutulia hapo au vipi?
Ah, braza usinizingue.
Wangoda hapo tuzimbe hapo.
Dogo si unaambiwa na wewe mwanangu, si unachukua mwanangu vipi mbona unakuwaga mbishi?
Nataka
Au mwanangu ndio umekuja kama mjumbe nini?
Ah, braza. Ah, yani noma tu. Ah, habari zenu vipi?
Habari gani dogo, unaleta mahabari sisi umekuwa waandishi wa habari dogo, unatuuliza habari sisi.
hapo nshikaji, unajua mimi sikuelewi kabisa, na unaletea pande za chemba tu.
Ah, braza.
Unapokuwa unaingia hapa kisikani hivi ujue kwamba kuna lida afu nduwala yenyewe nkonga. Analeta shua, analeta shua ni.
Na mwanangu tumkaushie mwanangu na wewe sasa mbona unataka kumtandia mwanangu au kisa dogo nini?
Kausha amani huko. Kausha minyi huko.
Muache tu mwanangu huyu, unaona dogo mwanangu akili kwanza zimepinda kushoto mwanangu, unaona nani? Wewe unafikiri ndio nini sasa mwanangu?
Ndo minye sasa, so unaleta zako mbwela mbwela hapa, unaleta shega.
Mwanangu sio mbwela mwanangu, ila si mwanangu unazungumza ukweli au kisa dogo mwanangu tunataka kumzingua mwanangu.
Oh, vipi tena?
Au kisa kaja kwako ni unafikiri ana kwa huyu? Na kwa mwanangu naye huyu mwanangu vipi mbona naona kuaga sikusomi vile mwanangu? Funa unakuaga mjuaje mwanangu kila kitaa mwanangu nini?
Mwanangu, mbona unaniletea linki? Mbona taka kuniletea linki hapa?
Mwanangu sikiliza mwanangu, so lingi mwanangu mimi nakwambia ukweli mwanangu.
Mimi najua sielewi.
So lingi mwanangu wala ni?
Unaleta linki. Unaleta linki mwanangu.
Wala nini mwanangu ila na usiju kanipanda kichwani mwanangu. Mimi sio kama mwanangu vipi mwanangu tulia mwanangu.
Mwanangu mimi unajua mwanangu mimi.
Oyo.
Mwanangu mimi mbona nataka unichanganye mimi na kugongana ji.
Bigi.
Mwanangu mimi ndakugonga najua unanichanganya akili hapa.
Mwanangu sikilizia mwanangu, sina tena mimi mwanangu ukichema wako mwanangu utakujulisha mwanangu au vipi mwanangu?
Mwanangu unaleta show. Oya mwanangu nani unaleta show? Unaleta show hapo mwanangu. Nisema tulia kwanza, piga ngoti hapo.
Mwanangu acha dharau mwanangu.
Oya piga ngoti basi.
Mimi mwanangu sijawahi kupiga ngoti nilikuwa nani wewe mwanangu.
Mwanangu mimi wanaongea naongea mara ngapi nikisema piga ngoti piga ngoti kweli mwanangu, afu mimi charuko mwanangu charuko.
Mwanangu acha mwanangu tuniue mwanangu.
Wa mwanangu mimi nitakuchinja.
Sasa utaniua mwanangu. Mwanangu hapa tumeua na nani mwanangu?
Wa mwanangu piga ngoti hapo. Tulia mwanangu, unabisha. Unabisha.
Mwanangu si nimesalenda lakini mwanangu nimesalenda mwanangu.
Unabisha. Nasema kimya. Nikisema kimya kimya babu mimi swaga zingine wasima indi mimi. Nikisema nacharua nacharua kweli. Nataka nimwage damu hapa. Sikiliza. Sikiliza ninachosema hapa. Kama unataka tugawane majengo, au uende dualani hapo mimi niende kule Nselo. Tagonga gonga hapa.
Mwanangu samahani, mwanangu.
Sela mimi huwa namaliza kabisa. Hebu geuka hivi.
Mwanangu.
Hebu geuka hivi Msela. Tegea tegea ngongo na hapo mimi nikisema tulia hapo. Sima, hebu angalia huku. Angalia huku, nasema huku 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 huku. Ndo tulia hapo. Sema moja. Au unabisha?
Mwanangu nimekubali tu mwanangu, nimekubali tu mwanangu.
Nabisha Nsela. Sanango mimi ninatoka mbali kule, nakuja kabisa nimeaga afu naleta shua hapa.
Mwanangu si nimekubali lakini
Kiansela, unaelewa? Hapo naomba hiyo mali hapo tena ushanichanganya kabisa.
nimeisha mwanangu. Sasa kwangu mwanangu hii ni lazima mwanangu kwa mtua mwanangu.
Nachomoa utoi mali hapo. Tena kisema chomoa chomoa mali kweli. Tamale kutoa nako kashati hapo. Yaani nilikuwa bado sijafikiria kabisa kwamba naweza nzingua Nsela hapa. Kumbe naona niletea pigo za kijalo malo hapa. Lala chini hapo. Lala chini hapo. Kutoa kiatu hicho. Wa ndogo. Nasema mvue viatu hivi. Mvue viatu. Toani viatu afu ikiwezekana toana suruali hapo. Anabaki kwenye boxer. Yajue kwamba mimi ndo Nsela mwanaume, akili yangu imeluzi. Nikisema haraka haraka na wewe au unataka na wewe nikubadilikie.
Usisahau kusubscribe, like na comment.